Na narudia hapa kuzungumza nililolizungumza Morogoro. Serikali haitaingilia bei ya mazao ya wakulima. Haiwezekani serikali ikasimama pale na kuanza kupanga bei ya mahindi. Hiyo serikali itakuwa imefilisika kutawala. Kwa hiyo serikali ninayoiongoza, na nataka niseme kwa dhati, hatutapanga bei. Hatutapanga bei ya mbuzi anapopelekwa mnadani. Hatutapanga bei ya mchicha unapopelekwa sokoni. Hatutapanga bei ya tikiti maji. Hatutapanga bei ya ng'ombe. Hatutapanga bei hata ya ukwaju ukiupeleka sokoni. Na ndiyo hivyo hivyo hatutapanga bei ya mahindi. Yatajiendesha kwa soko. Na huu ni wakati wa wakulima. Pandisheni tu. Anayeona mahindi yamekuwa ya bei ya juu, aende akalime ya bei ya chini. Tanzania tuna soko kubwa la watu milioni 450 ndani ya SADC. Lakini tuna soko pia kubwa ndani ya Afrika Mashariki, watu milioni 165. Wakulima ndugu zangu ambao ni zaidi ya 75% katika nchi hii, tumieni nafasi hiyo. Nilipokuwa Zambia waliomba mahindi. Afrika ya Kusini wanahitaji mahindi. Kenya wanahitaji mahindi. Na majirani zetu wengi. Unapokuwa na chakula wewe ni tajiri. Kwa hiyo serikali haiwezi kamwe kuingilia kupanga bei. Kwa sababu bei ya mahindi inapoteremka, serikali haiingilii kupanga bei ili mahindi yapande. Kwa hiyo yakipanda vile vile haiwezi kaingilia kuyashusha. Wakulima, huu ni wakati wenu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Wewe lima mahindi yako, peleka sokoni, na tumeshazungumza kwamba ukiwa na kilo zako mradi zisizidi tani 10, tani 1, safirisha free, hakuna kulipia ushuru. Kuna kodi zaidi ya 100 tumezitoa kwenye mazao. Limeni, pangeni bei mnavyotaka ninyi. Ukienda sokoni ukakuta mahindi unayo wewe tu, pandisha bei hata kama ni kilo shilingi 500,000. Anayetaka aje anunue, asiyetaka akanunue viazi au akafanya nini, au akalime yake ya kuzaa haraka haraka akayale. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, tusidanganyane. Ni vile vile mtu anapopeleka mnada wake, mtani wangu Mgogo anapeleka ng'ombe, unampangia bei. Akikuta ng'ombe pale kwenye mnada hawapo, atapandisha bei. Nasema uongo? Sasa kwa nini wakulima tuwaingilie? Nataka niwaambie, nilipigiwa kura na wakulima na wafanyakazi na wafugaji na wavuvi. Nitaendelea kusimama pamoja na makundi haya yote. Chapeni kazi, na sasa mvua zinanyesha, katumieni hizi mvua kulima.